Asifiwe mtazamaji wa New Planet Media na wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na maanisha Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter au mtandao wa X. Mimi naitwa Holiness Luambo na hii ni interview fupi ambayo tumefanya na wapigaji ambao wanamtumikia Mungu kwenye ziara ya kitume ya mtu wa Mungu Pastor Rich kutokea madhabahu ya Love of Christ inayopatikana pale Lisaboni Madizini, nyuma ya shule ya msingi Madizini, Songea mjini hapa nchini Tanzania. Na katika mikutano hii ya Injili ambayo ilianza kuanzia mwezi wa 4 pale kwenye maeneo mbalimbali vijijini, na leo tukiwa hapa katika eneo la Subira kwa ajili ya mkutano wa Injili ambao unaanza siku hii ya leo. Napata nafasi ya kufahamu machache kutoka kwao kutokana na kile ambacho wamekiona kuanzia mkutano wa kwanza, na huu ni mkutano sasa wa 7 tukifanya tukiendelea kuzunguka katika ziara hii pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Rich kutokea madhabahu ya Love of Christ kama vile ambavyo nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa faida ya watazamaji wanatamani kufahamu majina yako ni nani, lakini pia unamtumikia Mungu kupitia kwa vyombo gani kwa kupiga?
Kwa majina naitwa Elisha Asheri Sanga. Kwa huduma niko nafanya kinanda na gitaa, kwa huduma ni hizo.
Amen. Pengine tulianza wote kuanzia mwezi wa 4 tukiendelea kumtumikia Mungu, hivi sasa ni mwezi wa 6 sasa. Una takriban miezi miwili ukiendelea kumtumikia Mungu na kufanya kuhudumu kwenye mikutano hii. Pengine nini ambacho umekiona kuanzia ule mkutano wa kwanza kabisa na mpaka sasa tunaendelea kuhesabu mkutano wa 7 na mikutano inaendelea, nini ambacho umekiona kwa ufupi?
Kwa ufupi naweza nikasema kwangu mimi nimemwona Mungu akinitetea kutokana na hali ambazo tumekutana nazo. Kwa wengine ingekuwa ni ngumu zaidi kutokana na vile hali ya hewa imekuwa, sometime unakuta tumepita mazingira mengine ni baridi sana, maeneo mengine unakuta mvua. Namshukuru Mungu tumepita tuko salama na tumemwona Mungu akitupigania na akiwaokoa watu ambao kusudi tulikuwa tumeendea.
Pengine kwa ufupi, nini ambacho kwenye toka mkutano wa kwanza mpaka sasa hauwezi kuja kukisahau kabisa, labda ikiwahi kutokea au kuna jambo jema au pengine gumu au changamoto yoyote ambayo unasema hii mimi siwezi kusahau kwenye mikutano hii ambayo mpaka leo tumefikia?
Kikubwa ni jambo jema kwa kusudi ambalo tulikuwa tumeenda kwa ajili ya watu kuokolewa, watu wameokolewa na watu waliokuwa na magonjwa sugu wamefanikiwa kupona. Kikubwa ni hiko.
Amen. Tunapata nafasi ya kufanya na mmojawapo ya mtu ambaye anaongeza vibe sana tukiwepo kambini hapa. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye nafasi ya kumfahamu kwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bariki Obedi Mwenda. Yes.
Pengine tunatamani kufahamu wewe unafanya kitu gani? Sisi tunafahamu, lakini kwa niaba ya watazamaji wetu wanatamani kufahamu nini ambacho wewe unafanya ukiwa hapa kwenye mikutano.
Yes. Mimi huwa namtumikia Mungu kwa njia ya drum. Basi.
Nini ambacho hauwezi kuja kukisahau kwenye mikutano hii ambayo tumezunguka mpaka sasa?
Ambacho sitaweza kuja kukisahau ni pale baba ambapo alisema kwamba mvua haiwezi kunyesha mpaka tutapoenda kumaliza mkutano, na kweli likawa limetimia hilo agano. Yes.
Hicho ndio kitu ambacho huwezi kuja kukisahau.
Kabisa yani.
Pengine unajifunza nini kutokea tumeanza mpaka sasa kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye mikutano hii ya Injili ambayo baba yetu anaendelea kuifanya akizunguka kwenye vijiji? Nini ambacho unajifunza pengine kama kijana mdogo ambaye Mungu amekupa huduma, lakini pia unakuwa ukimtumikia Mungu kwenye huduma ile ambayo amekupa chini ya malezi ya baba yetu?
Ambacho najifunza ni kwamba tuwe tunamtumikia Mungu sana, tuwe na imani kwamba Mungu anaokoa, anasaidia. Hicho ndio najifunza zaidi. Yes.
Amepata nafasi ya kumfahamu. Tuna timu kubwa sana tunayo, tuna mdogo wetu hapa pia naye anafanya drums hapa.